Mimi I believe kwamba kuna vitu vingine ambavyo sio lazima kushirikisha kila mtu.
Yes.
Yaani unaweza tu ukaviwe kama ni hatua kubwa kwenye maisha.
Katika shule yako huwezi kuniambia mashoga, wewe una mashoga zako wale.
Mashoga kama mashoga.
Mashoga zako, mashoga kama mashoga, shoga na kwambia mzigo mpya umeingia. Shoga hata kama una sura kama kanda mbili. Shoga ukija mimi nakufanya kuandika makeup bibi sura yako kama vile nani santuri. Shoga karibu. Mashoga wapo. Kwenye maamuzi yako ya awali yale ambayo ulikuwa umesema jamani mimi naenda Moshi, naenda kufungua nani yangu Touch by Jack. Kuna mtu ama kuna mtu wako karibu ambaye ulimshirikisha, alikuambia nini? Labda alikukatisha tamaa na sasa hivi anasemaje anavyoona Touch by Jack? Hata usipomtaja jina pia, lakini wapo kwenye malengo ya mtu anapoenda.
Nadhani kwenye maisha kuna kitu kimoja ambacho mimi huwa ninaamini and nadhani huwa inanisaidia. Kuna vitu vingine ambavyo sio lazima kushirikisha watu. Sana sana hatua kubwa ambayo unataka kuifanya kwenye maisha yako.
Okay.
Yaani kuna hatua nyingine ambazo ukitaka kuzipiga kwenye maisha lazima ukae kimya, ufanye hata kama utakufa nalo moyoni, uende nalo mpaka utakapofika mwisho. Kwa hiyo kama mimi kwenye swala la kuhama, kama mimi ningesema nishirikishe marafiki zangu, niwaambie kwamba jamani nataka nihamie Moshi, kuna 1 2 3. 90% ingeniambia nisiondoke.
Mashoga tena kuache?
Asilimia 90, usiondoke, usiondoke, usiondoke.
Mashoga usiondoke.
Sasa Moshi nitafanya nini? Sijui nini, nini, nini. No, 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 no. Sikushirikisha mtu na hata wazazi wangu nadhani walikuja kufahamu baadaye. Nadhani walipigiwa simu tu na mtu wa kuwaletea vitu kwamba jamani tuna vitu vya mtu fulani 1 2 3. Hata wazazi wangu sikuwashirikisha. Kwa hiyo mimi kwenye hiyo ndo kitu ambacho mimi ninacho. Nadhani pia watu wanasema ni weakness, lakini pia nadhani ni strength, ni strength yangu mimi kwamba huwa sitaki kusema hatua kubwa ambayo kwangu inafuata.
Kunasaidia.
Yaani huwa nataka niifanye kwanza, kama ikishindwa ndo baadaye kwenye story huko nitasema ah, mimi unajua nilikuwa nataka nihamie Moshi lakini bana kuna vitu vitatu vili. Lakini kwa hiyo kwenye kuhama mimi ni, lakini baadaye marafiki zangu sasa baada ya kuona sasa niko kimya, maana nilikuwa kimya kwa zaidi ya miezi mitatu, miezi minne. Watu wakawa wanajua wewe ni una mimba au nini, mbona umekuwa kimya nini? Nikamwambia hapana, nipo sawa. Baadaye sasa ndio watu wakasema ah, huyu hayupo mjini. Kwa baadaye kuja sasa kuonyesha video ofisi ndio kila mtu akashtuka. He? Hivi kumbe wewe uko Moshi, yani ulihamia Moshi, haiwezekani, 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 haiwezekani.
Wow.
Yaani score zile si unaona sasa vile. Ndio hicho kitu. Kwa hiyo mimi I believe kwamba kuna vitu vingine ambavyo sio lazima kushirikisha kila mtu.
Yes.
Yaani unaweza tu ukaviwe kama ni hatua kubwa kwenye maisha. Kuna vitu vingine vidogo vidogo, lakini kuna vitu vingine kama hivi ambavyo mtu vinahitaji maamuzi magumu. Ukisema ushirikishe watu, 50% itakupa moyo au 70, lakini hiyo nyingine inaweza ikakuvunja moyo kabisa. Kama una moyo mdogo, unaweza usiamue kwenda mbele, ukaamua kubaki pale.